Nataka isikike Kenya nzima, rais wa awamu wa tano Raila Amolo Odinga yuko hapa Malindi. Malindi oye! Sijasikia bado. Malindi oye! Mimi kwanza nataka nitoe shukrani kubwa sana kwa watu wa Malindi na watu wa Kilifi. Katika uchaguzi ambao iliyopita mulichagua ODM katika kila kiti cha bunge, ya ugavana, ya useneta na hata rais, mukachagua ODM. Sasa mwaka ujao tunataka mjaze kura vile mpiga kura. Wangapi wamekubali? Mimi nataka niseme jambo moja hapa muhimu sana. Kuwa rais, naomba watu wa Malindi msikize. Kuwa rais katika Afrika, mmeona watu kama Idi Amin wamekuwa marais, watu kama Bokassa wamekuwa marais. Kenya tuna jukumu kubwa sana ili Kenya ipate heshima katika ulimwengu, tuonyeshe ya kwamba Kenya haiwezi ikamchague mwizi ama Bokassa ama Amin awe rais ya Jamhuri ya Kenya. Wangapi wamekubali hatuwezi kumchagua mwizi awe rais wa Kenya? Jambo ni hili, tunataka watu ambao wana sera na wanatuletea mfumo ambao inaweza kuleta maendeleo katika Kenya. Ukiona wakati Raila Amolo Odinga amekuwa katika serikali, amekuja na katiba, na hiyo katiba ndiyo ikaleta ugatuzi. Wakati Raila amekuwa katika serikali, tumeona mipango ya mabarabara na hata zingine bado zinaendelea mpaka sasa. Hata LAPSSET tunaona inaendelea kule sehemu za Lamu, zikaendelea mpaka Marsabit. Mi namuomba Raila Amolo Odinga, ukichukua usukani, ili Malindi isitegemee tourism peke yake, yani utalii, tuwe na barabara kubwa dual carriageway kutoka Tanzania Msambweni kule mpaka ifike kule Lamu. Najua hiyo italeta maendeleo hapa Malindi na Kilifi kwa jumla. Kwa hivyo mimi naomba tukipitisha azimio, wangapi Malindi wamekubali ya kwamba Raila ajitokeze nje kama rais wa tano wa serikali wa awamu wa tano ya Jamhuri ya Kenya? Asante sana. Ya mwisho, umeona viongozi ambao Raila analete katika Seneti ama katika National Assembly. Yule Deputy Minority Leader katika Senate ni Judge Madzayo, na hiyo ni heshima kubwa sana kwa sababu Madzayo anaheshimika sana katika bunge la Senate. Malindi oye! Malindi oye! Na baba Ikulu. Baba, asanteni sana.